Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Adelina Goliama.
Yes, Adelina, nini ambacho umeona pengine kwenye haya maonyesho ambacho kimekufurahisha hasa kwenye hili banda la maliasili na utalii?
Nimemsikia simba akiunguruma, mlinzi akiwa anamtishia na yeye anasogea, nakimbia. Nimeona nyoka wa kijani, vitu vingi. Waongeze, yani sehemu iwe kubwa. Kwa sababu tuna banana kama hapa wengine wana watoto, tunaingia tuna banana, tunasukumana, watoto wanakosa hewa. Hata hawa walioweka wao wanatukatia tiketi, napo waongeze kidogo. Kwa kweli hilo ni nzuri, kwa sababu hata watoto wanajifunza mambo mbalimbali. Mtoto amezoea kuona mnyama kwenye kitabu, lakini ukimpeleka mtoto anamuona, anajua mnyama fulani yupo hivi, kidogo inasaidia.
Wewe sasa utaenda kwenye hizo safari?
Lazima niende, tuombe uzima, lazima niende.
Kwa hiyo umejipanga lazima uende. Haya, asante sana.
Haya, asante.
Ramadhani Maulidi.
Ramadhani, wewe niambie nini kimekufurahisha kwenye haya maonyesho siku ya leo?
Kiujumla nimefurahi kwa kila kitu. Nimeona chui, nimeona mbuni na
Mnyama gani ambaye ndio umemuona kwa mara ya kwanza kwenye
kumuona live ni yule fisi. Mimi sijakuona fisi.
Ulikuwa unamsikiaga tu kwenye kitabu, fisi na sungura,
Nilikuwa namsikia jinsi alivyo ya. Kwanza cha kwanza nimejua kumbe kuna aina mbili ya fisi. Nilikuwa najua fisi madoa, si fisi madoa yule. Sasa leo nimeona fisi mwingine mpole mpole. Alafu kingine nilichogundua kumbe kuna yule fisi mwingine mwenye mistari mistari, akizaa watu wake huwaga ni hawaoni mpaka afikishe miezi 2. Alafu huyu mwingine fisi madoa ambaye Simba tunamjua kila siku kwenye TV, tunamuona kwenye TV kila siku, hata majumbani huwaga wanaonekanaga. Akizaa mtoto hapo hapo anakuwa anaona, alafu anakuwa watoto wake ni wakali wakali. Nilichogundua hicho.
au mpango unazungumziaje?
Mpango ni mzuri kwa sababu kwanza hiyo ni fursa ya watu kwenda kuona wanyama. Yaani kifupi ni utalii ambao kila mwananchi anatakiwa aende akauone. Kama fursa imejitokeza kama hiyo, hamna budi kwenda kuangalia na kwenda kujumuika pamoja.
Wito wako wewe ni nini sasa kwa serikali, kwa
Wito wangu kwa serikali, kwanza mfano kama hivi leo wanyama waongezeke. Kwa mfano hapa sijamuona tembo, sijamuona twiga. Kwa hiyo mtu akawa anataka aone twiga, aone tembo. Kwa mwakani angalau hiyo kama ni shauri wanyama waongezeke kidogo.
Kwa majina naitwa George Joel Mwagane, afisa utalii in charge wa kanda ya kati. Bodi ya Utalii Tanzania tumeshiriki katika maonyesho haya ya Nanenane katika viwanja vya Nzuguni hapa Dodoma. Lengo likiwa ni kuja kutangaza vivutio vya utalii, kuhamasisha Watanzania waweze kuvitembelea vivutio vyote ambavyo vipo kanda hii ya kati, hasa Dodoma na mikoa jirani. Na utaona katika ushiriki wetu tuko hapa na taasisi karibu zote za wizara. Nia na mazumuni ni kujaribu kuwaeleza Watanzania utajiri wa maliasili ambao nchi imejaliwa kuwa nao, lakini pia kuwapa ofa mbalimbali za kwenda kutembelea maeneo ya jirani, hasa ukitokea hapa Dodoma kwenda maeneo kama ya Mkungunero na maeneo mengine ambayo kwa kweli tunaona wananchi wameyapokea vizuri na wamehamasika. Kiujumla mwamko ni mkubwa sana sana sana. Nafikiri wenyewe mnaona mwamko ni mkubwa sana kiasi cha kwamba watu ni wengi, watu wamehamasika, watu wamekuja kutembelea hivi vivutio. Sasa hii inatupa ishara gani? Hii inatupa ishara kwamba watu wako tayari kwenda kutembelea maeneo mbalimbali. Hapa tumewaletea ni kidogo tu. Kwa hiyo tutoe rai kwamba kuisha kwa hizi sikukuu za Nanenane sio mwisho wa wao kupata elimu, sio mwisho wa wao kwenda kutalii. Wategemee kukutana na matangazo ya vifurushi mbalimbali vya kutaka watu kwenda kutalii katika maeneo mbalimbali. Sasa hapa wamemwona simba, wamemwona chui akiwa yuko kwenye cage. Lakini sasa tutakuja sasa hivi na promotion kwamba sasa watu waje, tusafiri sasa twende tukamwone simba akiwa kwenye uhalisia polini. Kwa hiyo hilo ndilo lengo kubwa. Hii ni ishara tosha kwamba hawa watu wako tayari. Huu umati unaonyesha kwamba hawa watu hiki kitu wanapenda, na sisi kwa kweli huu umati umetuhamasisha. Tunaona kwamba tuna kazi ya kufanya kwenye umati huu wa watu wa Dodoma, kwamba lazima Tuwafanyie kitu hawa watu, lazima tuwaandalie vifurushi. Basi hata kama sio kila wiki, basi hata kila mwisho wa mwezi, basi at least kuwe kuna safari hawa watu waweze kwenda kuwaona hawa wanyama wakiwa kwenye mazingira yao, kwa sababu simba ambaye unamuona hapa yuko kwenye cage, hawezi kuwa na tabia sawa sawa na simba ambaye utaenda kumuona porini. Kuna test ya tofauti. Kwa hiyo baada ya maonyesho haya ni mwanzo wa jambo lingine kubwa, watu wawe tayari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.